Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam imeanza harakati za kupata saini ya winga hatari wa Konyaspor ya pale nchini Uturuki. Huyu sio mwingine ni Farouk Miya ambaye kama jinsi ambavyo tunafahamu ni winga pia hatari wa timu ya taifa ya Uganda, yani Uganda the Cranes. Katika taarifa ambazo zimeanza kuvuja kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kwamba Simba Sports Club ameweza kufanya contact ama kufanya mazungumzo na Farouk Miya ambaye anaonekana kuwa si lolote si chochote katika klabu yake ya soka ya Konyaspor, na anaonekana kukosa nafasi ya kuanza moja kwa moja, kitu ambacho kinaweza kumpa nafasi ya kuweza kuhamia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Katika taarifa ambazo zimevuja ama ukitizama tetesi hizi pamoja na ukweli wake, kitu ambacho kinaweza kumleta Farouk Miya katika klabu ya soka ya Simba ni wakala wake ambaye ni mtu ambaye ameshafanya biashara nyingi sana na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Huyu ndiye anaitwa Patrick Gakumba ambaye ni wakala wa mchezaji hatari wa klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere, na ndio mtu ambaye anamsimamia Farouk Miya na ndo mtu ambaye ama ndo wakala ambaye aliweza kumpeleka pale nchini Uturuki na kupata timu hii ya Konyaspor akitokea pale nchini Uganda ambapo alikuwa akichezea Vipers na baadaye kwenda sehemu nyingine. Ukitizama profile ya mchezaji huyu ni mchezaji hatari zaidi katika kikosi cha Uganda the Cranes, sambamba na nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Emmanuel Arnold Okwi ambao wameshacheza muda mwingi sana katika klabu ya katika timu ya taifa ya Uganda, lakini kama tunavyofahamu Okwi yeye ameshacheza Simba Sports Club muda mrefu na pengine anaweza akatumika na viongozi wa Simba kuweza kumshawishi Farouk Miya katika kujiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ukitizama pia profile ya mchezaji huyu ni mchezaji ambaye bado ana umri mdogo lakini akiwa na talenti kubwa sana, na ndio maana hauwezi kushangaa akiwa kule nchini Uturuki mpaka hivi sasa akiendelea kutumika kunako soka la kulipwa. Kwenye profile yake ni mchezaji huyu wa Uganda ambaye amezaliwa Novemba 26 mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 23 pekee mpaka hivi sasa. Professional footballer who plays an attacking midfielder, yani ni kiungo mshambuliaji kutokea Konyaspor ya pale nchini Uturuki na pia anaitumikia timu ya taifa ya Uganda, yani Uganda the Cranes. Sasa kwenye taarifa rasmi ama bio ama profile ya Farouk Miya, jina lake kamili anaitwa Farouk Miya, tarehe ya kuzaliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 23 pekee. Sehemu ambayo ameweza kuzaliwa ni Bulo pale nchini Uganda na akiwa na urefu wa mita 1.7, yani futi 5 na inchi 9. Position ambayo anaicheza ndugu Farouk Miya ni attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Anaweza kutokea pembeni kama winga teleza, lakini anaweza kutumika kama kiungo mshambuliaji kama jinsi ambavyo alikuwa anatumika Emmanuel Arnold Okwi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Current team, yani timu ambayo anaichezea hivi sasa ni Konyaspor ya pale nchini Uturuki ambayo anashiriki ligi kuu pale na anavaa nambari 15 katika timu yake hiyo ya Konyaspor. Sasa ukitizama senior career yake, yani ule uchezaji wake tangu aanze kutumika katika vilabu mbalimbali kuanzia national team ya Uganda chini ya umri wa miaka 23, lakini pia ameshacheza timu ya taifa ya Uganda ya watu wakubwa. Kwa hiyo Simba wako kwenye jitihada za kuweza kutafuta saini ya Farouk Miya ili aweze kuja kuboresha kikosi chao, na kumekuwa na tetesi za nyota wengine ambao wakihusishwa kusajiliwa na Simba, wote wakiwa na character hizi ambazo anazo Farouk Miya. Ukimtizama mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye yuko ndani ya Simba, kuna winga mwingine Deo Kanda ambaye naye yuko ndani ya Simba, wote wana character ambazo Simba wanaweza kuzitafuta kama ambazo wanaendelea kuzisaka kama kwa Farouk Miya na nyota wengine kama kina Justin Shonga ambao wana character kama hizi. Lakini pia kumekuwa na taarifa za Emmanuel Arnold Okwi kutaka kurejea ndani ya Simba, yote ni kurejesha ubora ambao anaonekana nao Okwi, lakini pengine kuongeza ubora kama alionao Farouk Miya, Justin Shonga na mawinga wengine ambao wanahusishwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam.
Kuanzia mwaka 2013 mpaka 2016, senior career ya ndugu Farouk Miya alicheza Vipers FC ambapo alicheza jumla ya michezo 49 na klabu yake hiyo ya Vipers, na aliweza kufunga mabao 20 katika michezo hiyo 49 ambayo ameweza kuicheza. Mwaka 2016 hadi 18 aliweza kupata fursa ya kucheza soka la kulipwa pale nchini Ubelgiji ambapo alichezea Standard Liege akicheza michezo mitatu na aliweza kufunga bao moja pekee katika michezo hiyo ambayo ameweza kucheza. Mwaka 2017 aliweza kutolewa kunako klabu ya Royal Excel Mouscron kwa ajili ya mkopo. Alitolewa mkopo wa misimu mitatu na kule hakupata nafasi ya kucheza na kipaji chake kilionekana kudorora, akianza mchezo mmoja tu katika michezo yote ambayo aliweza kushiriki katika klabu hiyo ya Royal Excel. Baada ya hapo mwaka 2018 alitolewa tena kwa mkopo katika klabu ya Sebail ambayo ilichukua michezo 13 aliweza kuanza na aliweza kufunga mabao mawili katika michezo hiyo ambayo aliweza kucheza. Mwaka 2018-19 aliweza kuuzwa na kuelekea Gorica na aliweza kucheza takriban jumla ya michezo 33 akiweza kufunga idadi ya mabao 6 katika michezo hiyo ambayo aliweza kucheza mwaka huo 2018-19. Mara baada ya hapo ndio akaweza kusajiliwa sasa rasmi na klabu ya soka ya Konyaspor ya pale nchini Uturuki, akicheza msimu huu sasa 2019-2020 akiweza kucheza takriban michezo 19 na kufunga mabao matano katika klabu yake hiyo ambayo imemsajili pale nchini Uturuki. Kwa hiyo anaonekana pengine hana furaha katika klabu yake hiyo ya Uturuki na huenda akafanya mazungumzo, lakini urahisi ambao unaweza kuonekana kama nilivyoweza kutanguliza hapo awali ni swala la Patrick Gakumba ambaye ni meneja wa Meddie Kagere ambaye pia ndiye meneja wa Farouk Miya. Kwa hiyo alizungumza kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa na endapo watakuwa na interest ya mteja wake Farouk Miya, basi hata sita kuweza kufanya naye mazungumzo na pengine huenda akatua katika klabu ya soka ya Simba kama dau ambalo Simba watalifikia analolitaka Farouk Miya, basi haitakuwa ni kitu cha ajabu kumuona Farouk akija kucheza katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini kwenye national team ama timu ya taifa ya Uganda, Farouk Miya alianza kucheza takriban akiwa na umri wa miaka 23, akicheza michezo chini ya miaka 23, akicheza michezo 6 na aliweza kufunga mabao matatu katika michezo yake hiyo ambayo ameweza kucheza. Lakini kuanzia hiyo nilikuwa mwaka 2015 ambapo aliitumikia timu ya Under 23 ya Uganda The Cranes, lakini baada ya hapo timu ya wakubwa akaweza kuitumikia Uganda The Cranes kuanzia mwaka 2015 akifunga idadi ya mabao 22 katika michezo 64 ambayo ameweza kuitumikia timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Kwa hiyo hiyo ndo profile ya Farouk Miya, winga hatari huyu ambaye anahusishwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ukitizama kwenye kikosi cha Simba hivi sasa, mawinga ambao wanaonekana kuwasha moto ni Adeo Kanda kutokea wingi ya kulia ambaye anatokea TP Mazembe kama jinsi ambavyo tunafahamu, na ameweza kuwasha sana moto kutokea wingi yake ambayo anaicheza, na mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye naye tangu kusajiliwa kwake dirisha dogo basi ameonekana naye kuwasha moto wa hatari katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba inaonekana kujaribu kuiboost hiyo position na kujaribu kuongeza wachezaji wengine ambao wataleta changamoto katika winga hizo mbili sambamba na hao nilokutajia. Kwa hiyo Farouk Miya naye ndiye anatajwa kama nyota ambaye atasajiliwa katika kikosi cha Simba sambamba na wale wengine ambao wanahusishwa kwenye taarifa hizi akiwemo kina Justin Shonga, Emmanuel Okwi ambaye anatajwa kurejea katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo so far tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea, na endapo Simba watafanikiwa kunasa saini ya Farouk Miya, basi bila shaka watakuwa wamelamba dume, kwani ni winga hatari sana, na kama jinsi ambavyo tumekuwa tukimfuatilia kwa baadhi ya watu wanaomfahamu Farouk Miya akiwa na timu ya taifa ya Uganda na akiwa na baadhi ya vilabu vyake, amekuwa ni mchezaji hatari sana ambaye nyota yake ni exciting, ama tunasema the future of Farouk Miya is exciting. Kwa hiyo itakuwa ajabu sana kuja kuitumikia Simba, na Simba wanaweza wakapata kitu kilicho bora sana kutoka kwake, ukizingatia bado ana umri mdogo sana wa miaka 23 pekee, akianza kutumika mpaka vilabu vikubwa huko barani Ulaya kama Standard Liege. Umeweza kusikia hapo ametumika Konyaspor ya pale nchini Uturuki, timu ambayo inashiriki ligi kuu soka pale nchini Uturuki. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na suala ile la Farouk Miya kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Unahisi ni sahihi kwa Simba kuweza kutumia fedha nyingi kumchomoa mchezaji kutoka Uturuki aje kutumika hapa Bongo, na unahisi anaweza kuja kuwasha moto kama ambao aliwasha Mganda mwenzake ndani ya Simba? Hapa namzungumzia Emmanuel Arnold Okwi. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.